Media, we maximize your potential.
G Glory Gina, hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe kisha na subscribe na like na comment, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Ila pia sijakuacha kinyonge bwana, kama unavyoona niko na brother yangu hapa Bob GM, kama unavyoona amependeza ile kinyama. Kwanza tukianza na outfit, naomba nikuulize mambo vipi?
Fresh.
Uko good?
Good good, yeah.
Outfit yako leo imegharamika shingapi? Maana bwana
Hii ni ya kitambo sana. Sema sijagharamika, nimevaa tu kwa sababu vilikuwa ndani.
Vilikuwa ndani. Sasa mimi natamani kujua, maana wengi wanasemaga eti kupendeza sio gharama, au ni gharama?
Kuna muda ni gharama na kuna muda mwingine inakuwa simple tu.
Simple tu. Wewe hapa kwa haraka haraka tukianzia kofia mpaka kiatu.
15, 18, 27, 55.
Hapo bado soksi, bado macheni cheni. Wewe si umevaa, mimi na bei zangu zote. Mimi yani hapa na lakini pia natamani kujua maendeleo yako, unaendeleaje, familia ikoje? Maana sasa hivi mke yuko ndani.
Ya, kila kitu kimekaa kwenye mipango kabisa, kiko good good.
Kiko good.
Ndio.
Mtoto alilia kusumbui sumbui usiku.
Anamsumbua mama yake.
Sina wewe tunasaidiana.
Mimi nasumbuka na hela tu, siwezi kusumbuka na mambo ya kulea lea. Kulea analea mama zao.
Asubuhi mpaka jioni mama anakuwa na mtoto, na hawezi kumsaidia hata ile usiku umelala akiwa anasumbua.
Naweza na anamsaidia, lakini mlengwa sana ni mama yake.
Sio sana. Okay. Tusikie kwanza changamoto. Changamoto, maana ukiwa na bebi mpya ndani bwana lazima kuwe na changamoto.
Mimi siishi maisha ya changamoto kwa sababu siwezi kusema kwa kila imepangiliwa kutokea kwa unatakiwa ukubaliane nacho na ukitatue.
Okay.
Ndio.
Okay. Mimi jamani sina ujanja. Naona amenipiga panapouma. Sasa mimi natamani kusikia bwana story ambayo iko hapa ni wewe ulienda zako Kigoma kwenye Nandy Festival pamoja na brother, lakini hatukukuona. Tunatamani kujua kwa nini, kwa sababu gani, lakini pia pengine kipi ambacho kilikupeleka sana kule.
Ukisema hujaniona maana kwamba hujui ambacho umekuja kufanya hapa.
Hatukukuona stejini.
Sasa kwa nini uniulize au kuniona stejini? Hapo ndo umeongea sasa.
Stejini ya. Yeah.
Mimi nilikuwepo kama ulivyojua nilikuwepo. Nilikuwepo stejini, muda ulikuwa ni mchache. Unajua nilikuwa mimi ndo nilikuwa nakimbilia, kama kuna watu ambao waliangalia show vizuri, najua ni ulikuwa ni muda hasa mimi kupanda. Ukawa wamezuia akasema muda umeisha.
Umeisha.
Ndio kitu ambacho kilifanya mimi nisipande kwenye stage.
Oh.
Lakini nilikuwa pale na nilikuwa nasubiria kabisa, nilikuwa nimejiandaa, kila kitu kilikuwa kimekaa fresh.
Okay.
So niseme muda ndio ulituangusha, lakini wangetupatia muda mnene tungefanya mambo mengine pale tofauti na yale hapa alifanyika.
Ulituangusha. Okay. Okay. Hiyo ni mara yako ya kwanza, sijui ya pili kuona kitu kama kile. Tunatamani kusikia kutoka kwako ni kipi ambacho maybe umejifunza, lakini pia kipi ambacho ulikiona ni cha tofauti sana.
Ya, unajua utofauti ulikuwa ni mwingi sana kuona mambo ambayo tulikuwa tunaona kwenye TV tukaa tunayashuhudia. Kwa tulijua namna gani show inafanyika, namna gani kitu gani unatakiwa ufanye kwenye show, namna gani unatakiwa ucheze na watu ambao kwenye show na kitu gani unatakiwa ufanye.
Okay. Okay.
So ni mambo mengi ambayo tulijifunza kwa sababu tuliona mengi, tuliona wengi walikuwa wana perform na tulikuwa tunaona walikuwa wana treat watu wao vipi. Kwa ni elimu nyingi ambayo tulipata.
Okay. Labda kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye ulivutiwa naye, yani alipopanda stejini, yani wewe mwenyewe uka feel kabisa ile vibe?
Ya, mkali wa kwanza ambaye nilivutiwa naye alikuwa ni Chino.
Chino. Wana man, wana man vile hivi.
Chino ana vibe yake, maana yake Chino hawezi kukaa stage afu ukapoa. Ana vibe ya hatari sana.
Okay.
Mtu mwingine ambayo nilifurahia performance yake ilikuwa ni Nandy.
Nandy muda wake aliutendea haki, alifanya vizuri kabisa, Kila mtu akakubali kwa sababu Nandy alipiga live mtupu, ngoma zake zote aliimba live.
Vizuri, okay. Live, yani
Kwa hakufanya playback nyingi, lakini nilipenda sana Nandy alivyodumbuiza.
alivyoimba live.
Mtu mwingine alikuwa ni Mheshimiwa Baba Levo. Kwa ndo mtu mwingine ambaye aligonga sana. Licha kwamba Pateni alikuja kuperform, tulikuwa tushatoka, lakini nilivyoangalia nilireview nikasema Msela naye aliua, na Braza Malume naye wote so ti Malume nani Moni Central Zone.
Anajua. Malume, Malume. Okay.
Na alipiga vizuri kabisa, alipita vizuri. Na Nyago pia wote ni kitu ambacho nijifunza na nikaona kitu kizuri sana, na nikawa nimekariri vingi sana vya kufanya.
Nyago pia, okay.
Ndio.
Okay. Lakini pia bwana, unajua ni vibe la kitofauti. Pengine hakusikia ile hofu fulani, maana watu ni walikuwa macho yalikuwa ni mengi.
Macho kweli yalikuwepo, lakini unajua ni mimi ni mtu ambaye anajiamini sana. Kwa mimi natakaga napendaga sana niwe mbele za macho ya watu kwa sababu niwaoneshe kile ambacho mimi naweza kufanya.
Okay.
Ndio maana mimi siogopagi macho ya watu. Nikiona tu macho ya watu nasemaga tu hawa nawashangaza.
Lazima washangae kupitia.
Hawa nawashangaza, hawa nawashangaza. Kwa kwenye macho ya watu ndo ambako unatakiwa kuonesha kitu ambacho uko nacho. Kwa ukiogopa tu unakuwa unapoteza, yani kuanza ambacho ulikuwa unafanya na ambacho ulikuwa unatakiwa kufanya, vyote wanakuona ni bure.
Kufanya ya.
Lakini ukisema, ukiona tu macho ya watu, wakiwa hata watu 10 wanakusikiliza, basi fanya hao watu iwe fursa yako.
Ukiangalia macho ya watu. Okay.
Kwa ndo maana nilikuwa nasema nikipanda tu hapa hao watu naenda kuwashangaza.
Lazima, okay.
Kwa sema tu muda ulikuja mchache mdogo, ndo maana
Tuzungumzie hapo kwenye muda. Pengine mlipewa muda gani? Maana kila mtu anakuwa na muda wake, au nyie ndo mlinyongewa zaidi?
Hamna, unajua yani kila mtu unajua kwenye show inakuwaga hivi. Hakuna mtu ambaye anatakaga si unaona ukiwa una vibe na watu labda upoe sawa, lakini watu wakiwa wana energy na wewe, yani unafanya hivi na wenyewe wanaenda unavyotaka, huwezi kutamani kushuka stage.
Okay.
Mimi yani nashuhudia, tusiseme ni sisi tu, hata Chino naye alimkatia.
Okay.
Chino anambia niwekee nyimbo mimi na Nyago, anamwambia hapana, muda wako umeisha, shuka.
Hapana.
Unaona?
Yeah, kumbe ndio hivyo.
Ilitokea mpaka pale akamuita Nyago, yani walikuwa washakata, lakini akamwambia hii hapa wape kapela kidogo. Na hisi ambao waliangalia show waliona. Akamwambia wape kapela kidogo kwa sababu gani?
Kapela, yes.
Muda ulikuwa ushaisha. Sawa? Na vibe lote ile. Kwa Baba Levo naye ilikuwa ni hivyo hivyo. Akapiga keke keke, akamwambia bwana mzee, muda umeisha. Acha
Yaani kumbe watu wakiwa wana vibe kali huwezi ukatamani.
uwezi yani ukiwa na vibe na watu wana vibe na wewe, huwezi kutamani kushuka stage. Maana hapo unaweza ukaomba ngoma baada ya ngoma na ukaleta hizi, kama ulileta tatu, ukiona watu wana vibe ukaongeza hata zikafika 10. Kwa sababu watu wana vibe na show ingekuwa mipangilio hivyo, basi watu wangekuwa na kesha.
Okay. Labda tuzungumzie kuhusiana na swala la watu. Watu walikuwa wengi. Umejifunza nini kwenye watu wa upokeaji wa watu wa Tanzania na humu kwetu Nyarugusu?
Ya unajua mimi akili yangu mimi Janja, Zuu na Nyago waga tuna akili moja ya kusema kuwa watu wengi ni fursa, na unatakiwa uoneshe watu wengi kile kitu ambacho unacho.
Okay. Mungu alikupatia.
Ndio kile kitu ambacho tuliwaambia, nikamwambia yani wote tuliongea tukasema hii ni fursa.
Ni fursa, okay.
Hawa watu ambao wako hapa kuna watu zaidi ya maelfu. Kwenye hao maelfu kama ni 10,000 ukatoa 2,000 umeongeza watu wengi sana. Raundi nyingine ukija utakuwa sio mgeni.
Okay.
Wanajua Zuu ana kimbembe, fulani fulani ana kimbembe.
Fulani ya kimbembe ya.
Kwa utaongeza watu wengine. Kwa unatakiwa watumie wale watu kama fursa.
Okay.
Waoneshe unajua nini na una nini.
Okay. Lakini pia tukizungumzia na watu ambao ulikutana nao, umekutana na mastaa wengi, mlikutana na watu wengi sana. Tunatamani kujua fursa gani ambazo tayari mmeshazipata, maana unajua ukitoka lazima utengeneze vitu vingine na ujuane na watu wengine pia ni fursa. Tunatamani kwa upande wako wewe, lakini pia crew nzima ambao mlienda kule, ni kitu gani ambacho, au kwa mmoja mmoja?
Ya, kwa mimi fursa ya kwanza ni ile kufahamiana Ndio ambao naweza nikasema ni fursa mojawapo, watu ambao nilikuwa naona kwenye TV au kwenye mitandao, nimeona live, tukasalimiana, tukapiga na picha, wengine tukabadilishana mpaka namba.
Uliwaona live, okay.
Kwa hiyo ni fursa mojawapo. Hatuwezi kusema tuna nyingine, na kama nyingine inaweza ikatokea itakuwa kwa kipindi kingine.
Okay. Hakuna labda mtu yoyote ambaye kati ya wale wasanii kuambia bwana dogo, mimi nataka natamani kufanya hivi na hivi na hivi, au vipi wewe unaonaje tukifanya hivi?
Ya hatujazungumzia hivyo kwa sababu pale ambako tulikuwa bila kuzungumza haukuwepo.
Kulikuwa hakuna.
Ndio maana tukatumia ile nini kubadilishana namba, kama itatokea sasa kwenye maongezi hilo likalia. Nilikuwa karibu sana na show ilipokuwa. Ni kitu kama cha dakika 2 kwenye pikipiki, kwenye bajaji ni dakika kama ni dakika 3, dakika 3 kwenye bajaji.
Okay.
Maana kutoka tumefikia Nazareti pale.
Okay.
Kwa kina Nyago ndo alikuwa mbali kiasi. Sisi ambao tulikuwa Nazareti, yani ukifika tu barabarani pale, show yenyewe iko Mwanga Center pale, naona ukumbi.
Unaingia, okay. Okay. Labda tutamani pia kufahamu kuhusiana na nani changamoto, maana kila sehemu lazima kuwe na changamoto. Changamoto za huko mlikoenda, vitu gani ambavyo uliona maybe ni tofauti na nini ambavyo pengine haukupenda, mimi sikupenda kitu fulani hivyo na hivyo.
Ya changamoto ambayo ilitaka kutusumbua na ingetuua ilikuwa ni ya DJ. DJ alituvuruga sana.
Okay.
Maana tumekuja kukamilisha playlist ilikuwa mida ya saa 4.
Saa 4 usiku.
Ndio tumepangilia sasa nyimbo. Wakati tu hapo show ilianza, mtu wa kwanza kuperform najua alianza saa walikuwa sha perform wengi, sema muda ambao sisi tu nani kwenye show kwenye tumefika saa 6.
Sorry, okay.
Jamaa amekuja sasa kwenye nini pale hotelini amefika saa 4 ndio tumeanza sasa kupangilia. Wakati tulikuwa naye mchana akatuacha akaenda, tukampigia simu akawa ashiki.
Akaondoka tena.
Tusha nini Nyago akamwomba brother mwingine amtafutie DJ, huyo DJ ashakuja. Yani wamepishana, yeye kufika ndio huyo DJ mwingine wa ziada ndo akaja. Sasa tukamwambia bro, tumekusumbua lakini msela ambaye tulikuwa naye ashafika.
Okay.
Ndio kitu ambacho kilitaka kuwa changamoto.
Okay. Ukiachana na hiyo hakuna ingine. Lakini pia tukienda kumaliza, ni msanii gani ambaye unawishi na wewe, yani uliwishi pengine angeenda na yeye kidogo angeleta chachu huku kutoka huku kwetu Nyarugusu?
Da, kutoka hapa Nyarugusu tuone. Mtihani kwa faster faster, nasi Follow angeenda. Follow angeenda, kuna namna fulani angeinua kwa sababu enda nahisi naye angefanya vizuri kama angejitahidi kwa akili zake, lakini wasanii wa hapa ile akili miundombinu inakuwa ni zero.
Angeinua na yeye pia. Inakuwa mizito.
Kwa unaweza ukapata fursa lakini ukashindwa kuitumia vizuri. Kwa sababu gani? Unajua ni pale ilikuwa ni sehemu kubwa sana, licha kwamba utaona walienda kufanya si akina Nyago, lakini ilikuwa ni sehemu ngumu sana.
Okay.
Unajua sehemu sio kwenu. Sasa ujitahidi kuwashawishi watu kwa dakika 7 au 5, watu wakujue na waruke na wewe,
Watu hawakujui. So, sio vyepesi, yani ni kazi ngumu sana.
sio vyepesi. Unaona, kuna ndio maana tunaanza kuamini ucha kwa sababu ukifanya kitu ambacho kiko tofauti na watu walichokuwa wanafikiria lazima wakuite mchawi.
Lazima wakuite mchawi.
Kwa Follow angepewa nafasi na akatumia akili naye angekili. Ndio.
Angekill pale. Okay, huo ni mtazamo wake. Tukimaliza wasanii wanavyo nini na nini na nini, wewe kama wewe, hiki ambacho unakiandaa, je, kinaweza kikaenda kufanania kwa ukubwa? Yani unaenda kutuletea kitu cha tofauti ambacho kitatufanya na sisi tuone kweli hawa watu kuna kitu walijifunza.
Ya kwa kusema hii mipangilio huwezi kutoka tu huko na ukaja kuanza kunini. Unatakiwa utafute msingi mzuri wa kufanya ufikie pale, kwa sababu industry ambayo wanaifanya wale sio nyepesi kwa kama unavyoiona tu.
Okay.
Wana misingi ya kutosha, Na wenyewe walifanya misingi mpaka wafikie pale. Kwa hiyo huwezi ukasema tu umekutana nao na uwe kama wao. Hiyo itakuwa ni uongo.
At least hata kidogo.
Tulienda kujifunza. Maana unatakiwa na wewe uweke hasa misingi ya kina fulani walianza hivi na hivi na hivi ndio akafikia pale ambapo wewe ulienda kuwaona.
Okay.
Sio kwamba tupate tu umepata umewaona na umepata plani zote na kesho unakuwa kama wao. Itakugharimu sana. Kwa hiyo tuliona walichokuwa wanafanya, na kitu ambacho mimi nimejifunza tu ni kuwa tafute nyimbo nzuri. Yaani msanii uwe na nyimbo nzuri, kwa sababu vibe bila nyimbo nzuri uongo sana.
Nzuri, hakuna kitu.
Kwa Mungu atupe nguvu, atupe na maarifa, tutafika walipofika.
Okay. Okay. Ah, sawa. Labda pengine kuna kitu ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Michael Bella Media na wapenzi na watazamaji na wa mashabiki wako kwa ujumla.
Ya wanangu, tulikuwa huko basi mlitamani kuniona, lakini muda wa kuwa rafiki kabisa, muda ulikuwa hivi. Kwa hiyo tukaona tutumie tu hivyo hivyo ulivyoenda. Tumombe Mungu kama itakuja fursa nyingine tutafanya, tusikate tamaa. Basi kama hatakuwa mimi, atakuwa wewe mwenzangu ambao unafanya mziki wa hapa, kwa sababu nilienda wakanijua, alienda Nyago akamjua.
Okay.
Basi na wewe jitihada zako sasa, watu wanatuona sisi, tunadhani tunaishia hapa, kumbe watu mpaka mbali wanatuona.
Wanatuona, okay.
Kwa jitihada zetu ambazo tunatakiwa kufanya ni kutafuta vitu vizuri tu. Milango iko wazi sasa hivi, zile za kukunja kunja naona hazipo.
Zina ya
Kwa kama unafanya vizuri hata ukiwa hapa popote utaitwa na utaenda kufanya vizuri. Kwa niseme tu ndo TV Michael Bella, Bella Media, hii ni TV yetu.
Bella.
Na Yesu umeona sura yangu hapa, ukishuka hapo utaona sura za watu wengine. Napendaga kuambia watu kuwa napitiaga kusoma comment ya kila interview zangu. Ukiona kuna nimeongea vibaya, unaweza ukaacha comment. Ukiwa hata na ushauri unaweza ukaacha hapo na nikasoma, licha kwamba sitojibu, lakini nitajifunza.
Asante, amemaliza kama hivyo, na mimi ni nani jamani nisimalize? Nikutakie tu siku njema. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.